Taasisi zisizokuwa za kiserikali na wadau wengine wa maendeleo wamehimizwa kushirikiana bega kwa bega na watu wanaosumbuliwa na ugonjwa wa lupus kuhakikisha jamii inaelimishwa juu ya ugonjwa huo, hali itakayosaidia kuondoa dhana potofu iliyojengeka miongoni mwa wanajamii kuhusiana na ugonjwa huo na imani za kishirikina. Wito huo umetolewa na baadhi ya wataalamu wa afya wakati wa semina maalum kwa jamii juu ya ugonjwa wa lupus iliyoandaliwa na Lupus Awareness and Support Foundation LASF kwa lengo la kujenga uelewa kwa wananchi na kupunguza unyanyapaa dhidi ya watu wanaoshambuliwa na ugonjwa huo.
Ugonjwa wa lupus ni ugonjwa ambao unatokana na chembechembe za kinga za mwili wa binadamu ambapo zinaposhambulia chembechembe zingine. Ugonjwa huu ni ugonjwa usiofahamika sana miongoni mwa watu, na ndio maana tuko hapa leo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wengi wanaufahamu. Kama tunavyofahamu, serikali pia iko katika juhudi kubwa za kuhakikisha kwamba watu wanafahamu kuhusu magonjwa yasiyoambukiza, ambapo lupus pia ni ugonjwa mmojawapo wa magonjwa yasiyoambukiza. Na ugonjwa huu dalili zake nyingi zinakuwa ni sawa na za mtu ambaye anapata magonjwa yanayosababishwa na homa kama za malaria, kama kuchoka, kusikia homa, ngozi kubabuka, nywele kunyonyoka. Na mara nyingi watu hawa wanaenda hospitali na kujaribu kutafuta matibabu, wanaambiwa mara wanalewa na ugonjwa wa malaria, kesho wanaambiwa na UTI, kesho wanaambiwa, lakini hawapati nafuu. Na hii inasababisha kwamba ugonjwa huu unaweza kushambulia viungo vya ndani ambavyo kwa kawaida huwezi kuviona, kwa hiyo na kuleta hizo dalili zingine zote.
Lakini pia ukiachana na dawa tu, hata matibabu, kuna vipimo vingine vinatufanya tunashindwa kufanya kutokana na bima, tunaambiwa ni ndogo, bima haistahiki, bima hivi hivi. Kwa hiyo tunaona lupus ni kati ya magonjwa ambayo yanatakiwa yapewe kipaumbele hata katika masuala mazima ya bima. Lakini pia serikali na wadau wengine tuweze kushirikiana kwa pamoja katika kueneza hii elimu ya huu ugonjwa wa lupus. Kwa pamoja tunaweza.
Tukisema kwamba tunaitegemea serikali tu moja kwa moja ni kitu ambacho fanya nini, si kusema kwamba ni kigumu, lakini kinaweza kwa kiasi fulani kama vile kitatuchelewesha. Kwa hiyo ni jambo zuri ni kuendelea kufanya mikakati ya midahalo, yani kuendelea kutoa hii elimu, iwe kwenye vituo vya mabasi, iwe kwenye mikusanyiko ya aina mbalimbali, lakini pia tuwekeze hii elimu zaidi katika mikoa ambayo bado hatujafika. Pamoja na hayo ni kuomba serikali iwawezeshe kwa madaktari ambao wana nia ya kusoma magonjwa ya rheumatoid ili waweze kumudu, yani kujiongezea ule ubora wa kuwa na elimu.
Nipende sana kupongeza hawa watu wa LAS ambao wameweza kuorganize semina hii na pengine basi tushauri pia NGOs nyingine na CBOs na nini, wote wahusika katika swala zima la kutoa elimu kuhusu lupus ili kusudi elimu iweze kuwafikia jamii na kuweza kusaidia wale ambao wamepata changamoto hii. Kwa hiyo tukiweza kufanya yote haya, nadhani tunaweza tukasaidia kukabiliana na tatizo hili na pengine changamoto za hao watu ambao wanapata na hii shida zikapungua. Lakini kubwa zaidi ambayo tumeelezwa hapa ni kwamba ugonjwa huu unakuwa associated na mambo ya ushirikina. Kama kungekuwa na elimu ndani ya jamii, pengine hili jambo lisingekuwepo. Kwa hiyo ili kusudi tuweze kuondoka na hii imani kwamba watu wenye tatizo ni wana ushirikina na vile vile watu wakaanza kunyanyapaliwa, pengine basi ni muhimu tutoe elimu zaidi ili kusudi tuhakikishe kwamba watu wanapata uelewa kwamba huu ni ugonjwa sawa na magonjwa mengine, na kwa hiyo hakuna haja kunyanyapaa mtu. Lakini pia watu wasifikirie kwamba unapata tatizo kama hili basi ni ushirikina.